Kuzuru mkoa wa Bonde la Ufa kwa siku mbili, wana Cord waliamua kukita hema yao katika kaunti ya Nairobi, ambapo waliandaa misururu ya mihadhara katika maeneo ya Eastleigh, Mowlem, Jerusalem, Makongeni, Mathare na Dagoretti. Na kila mahala walikokwenda, akiongoza kampeni hizo kinara wao Raila Odinga alijipigia debe akisema kuwa yeye ndiye kiongozi anayefaa, kwani ana ujuzi na tajriba tosha akilinganishwa na wapinzani wake.
Alafu nasema tunataka kuleta land reform. Land reform. Chukua fisi aende afanye reform ya mbuzi. Ataweza? Ataweza? Kwa hivyo sisi tumesema ati tunataka kuona kama Wakenya wamepata mabadiliko.
Agwambo ako tayari kuingia ofisi tarehe 5, alafu aanze kuchapa kazi ili mambo ya vijana, mambo ya kina mama, ya wazee iweze kushughulikiwa.
Aidha, wana Cord walichukua fursa hiyo kuwapaka tope wanajubilee ambao wanakabiliwa na kesi ya uhalifu wa kibinadamu katika mahakama ya The Hague. Walisema kuwa wapinzani wao hawawezi kuliongoza taifa kwa kutumia mtandao. Mgombea urais kwa tikiti ya muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza William Ruto wanakabiliwa na kesi za uhalifu katika mahakama ya kimataifa ya ICC.
Ati watatawala Kenya kupitia kwa internet, ati kwa Skype. Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Kenya inaweza kutawaliwa na internet? Wangapi wanakataa? Wangapi wanakataa?
Suala la ukabila lilipata mwanya kwenye kampeni za wana Cord, na hapo wakitumia kigezo hicho kuwasuta wapinzani wao kwa kueneza siasa za ukabila. Haya yanafuatia utafiti mmoja wa takwimu za idadi za makabila nchini almaarufu The Tyranny of Numbers.
Ukifuata njia ya kushoto unarudi Misri, ya kulia inaenda Jerusalem, inaenda Canaan. Sawa? Tunaenda wapi?
Kaunti ya Nairobi ni moja ya kaunti 47 zitakazokuwa na athari kubwa kwenye matokeo ya uchaguzi mkuu ujao. Aidha, ni kaunti iliyobeba yamkini makabila yote nchini Kenya. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.